Wizara ya Afya Zanzibar imethibitisha kuwa mgonjwa wa tatu aliyetangazwa na serikali kuwa ni miongoni mwa Watanzania waliogundulika kuwa na maambukizi ya virusi vya korona katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja jijini Zanzibar kuwa alikuwa ni mfanyakazi wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Akijibu swali la mwandishi wa KTV TZ Online katika hafla ya kupokea vifaa tiba vilivyotolewa kwa Wizara ya Afya na mfanyabiashara maarufu visiwani Zanzibar Said Nasir Nassor Bopar, Waziri wa Afya Zanzibar Hamad Rashid Mohamed amesema ni kweli mgonjwa huyo ambaye hakumtaja majina na wadhifa wake alikuwa ni mtumishi wa umma katika serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar aliyefika hospitalini hapo kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Kuna mtu ambaye anasadikiwa ni mtumishi wa umma amepita katika hospitali ya Mnazi Mmoja na kusadikiwa kuwa ana maambukizi ya virusi vya korona. Hii ina usahihi wowote?
Ni sahihi, alikuwa na mgonjwa akapata matatizo tukampeleka ni hospitali pale. Ukifika pale ukipimwa unaonekana kama una tatizo fulani, tunakuja tunakuchukua tunakupeleka kwenye kituo kinachohusika. Hilo sio jambo la ajabu hata kidogo. Kwa sababu kwanza unatakiwa wewe ukipata tatizo uende hospitali. Pale hospitali ama ni kituo cha afya au ni hospitali yenyewe, ukifika pale ndio utajua wewe kama ni mgonjwa. Hasa tukujui kama barabarani. Tutakujua kwa pale hospitali. Ndio maana tunatoa wasia. Mtu yote anayehisi ana mafua, mtu yote anayehisi ana homa, mtu yote anayehisi anakohoa, aende hospitali. Hospitali atasema kwa hii hali hii bora tukupeleke kwenye uchunguzi zaidi. Ni pahala peke yake utajulikana. Kwa hiyo sio ajabu mtu kwenda hospitali akapata matatizo halafu akachukuliwa. Ndio nasema hakuna sababu ya kunyanyapaa. Kuna wagonjwa kila aina mle ndani. Ukiwa na pneumonia kwa mfano, corona inakusambulia haraka sana, lakini ukiwa na pneumonia unaenda wapi? Sio hospitali. Ukifika pale hospitali sema kwa pneumonia hii tuna wasiwasi sio una corona. Hebu tuende tukupeleke kwenye kituo. Kwa hiyo sio jambo, ni jambo la kawaida. Waso kwa mtumishi wa umma na mgonjwa yote akifika pale chanzo cha kupata matatizo uende hospitali. Iwe ni Mnazi Mmoja, iwe ni kituo cha afya, iwe ni hospitali ya wilaya, lazima uende hospitali ili wale watakusema jamaa, hapa tuna mgonjwa fulani tunafikiri sisi anahitaji kupimwa. Limetokea kwa mtoto wangu mimi, nimempeleka Muhimbili. Nimempeleka Muhimbili, Muhimbili wakatoa wakawa na wasiwasi wakampeleka kwenye kituo, akachunguzwa akaonekana hana, akaondoka. Lakini tulikuwa na Muhimbili tena, tulilala saa 12 nzima Muhimbili. Mbona watu hawakukimbia? Hakuna swala la kupanic. Maradhi haya tatizo lake tuna panic bila sababu, la kwanza. La pili, tunajitia wasiwasi ambao haupo. La tatu, tunawanyanyapaa watu, haitakiwi kuwanyanyapaa, ni binadamu kama sisi na wanatibiwa na wanapona.
Hivi karibuni kumekuwa na taharuki miongoni mwa wanajamii na wengine kususia huduma za afya katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja kufuatia taarifa zilizoeleza kuwepo kwa mgonjwa wa korona ambaye ni kigogo na kiongozi wa serikali, huku wengine wakitaja majina na taarifa za mgonjwa huyo kutoka hospitali kuu ya Mnazi Mmoja jijini Zanzibar. Aidha, kuhusu hali ya korona visiwani humu, Hamadi amesema wizara itaendelea kutoa taarifa kwa umma kila mabadiliko yatakapojitokeza na kuwataka wanajamii kuwa makini na kuchukua tahadhari juu ya ugonjwa huo unaotajwa kuwa ni hatari kutokea katika miaka ya hivi karibuni. Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.